Mheshimiwa Rais, kwa kweli Jeshi la Polisi mara hii imefanya wonders katika maonyesho haya. Tumekamata vifaa vingi, simu nyingi sana, hasa hasa pia ukiangalia kikosi cha intelijensia wilaya ya Temeke kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi imefanikiwa kukamata simu nyingi, wakati kama sio Tanzania, hata wageni wameshangaa, wamesema Tanzania sisi tumeweza kupata simu zetu. Kuna walioibua pasipoti, simu na laptop kwa kupitia vikosi hivi. Vitu hivi vimeweza kufanikiwa, imeipa heshima nchi yetu. Tunaomba muendelee kutuunga mkono katika maonyesho yajayo na shughuli nyingine tunazoziratibu ili kuendeleza biashara nchini. Nitumie fursa hii kuishukuru Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na vyombo mbalimbali na viongozi wa serikali, wasanii na wananchi wote walioshiriki katika maonyesho ya mwaka huu. Hakika mmeweza kufanikisha na kunogesha maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho tunayohitimisha leo hii yalianza tarehe 28 Juni na idadi ya washiriki imeongezeka kutoka washiriki 3200 ya mwaka jana hadi kufikia 3500 mwaka huu hadi jana data hizi, na leo tunatarajia kuongeza data hizi tunapohitimisha maonyesho haya, sawa na ongezeko la 9%. Kati ya hao washiriki wa ndani ni 3243 ukilinganisha na 2880 ya mwaka jana, na sawa na ongezeko la 18%. Kadhalika washiriki wa nje walikuwa 267 kutoka nchi. Awali tulianza na nchi 16, hatimaye sasa imeongezeka nchi 17 ikiwemo China, Ghana, India, Indonesia na nyingine nyingi ambazo sitoweza kuzitaja hapa. Hii imechangia na juhudi mahsusi za uhamasishaji na uboreshaji wa miundombinu ya huduma zetu pamoja na jitihada za marais wetu wapendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kadhalika programu mbalimbali maalum katika maonyesho haya ziliratibiwa kwa lengo la kutoa fursa kwa wadau kunadi bidhaa zao na kujifunza kupitia wadau wa ndani na nje ya nchi ambao wanashiriki. Programu hizo ni pamoja na programu za kitaifa na kimataifa ikiwemo programu maalum ya China, India na Iran. Jana kulikuwa kuna siku maalumu ya Zanzibar na siku hiyo ilifana sana jana, pamoja na utamaduni na kujinadi fursa za biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kupitia maonyesho haya tumefanikiwa kuzalisha ajira za muda zipatazo 11,687 zimepatikana hapa katika huduma mbalimbali zikiwemo usafirishaji, mahoteli, migahawa, mapambo, ufundi na ujenzi. Hadi kufikia jana tarehe 12, zaidi ya watembeleaji milioni 3 walifanikiwa kuingia katika viwanja vya maonyesho hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya mahitaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, ukilinganisha na watembeleaji 265,957 kwenye maonyesho 46 ya mwaka jana. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kufahamisha kuwa maonyesho 47 yamefanikisha kuingia jumla ya makubaliano 9 ya ushirikiano ambayo tunaita MOU, Memorandum of Understanding, katika sekta na maeneo mbalimbali. Baadhi ya maeneo hayo ni ununuzi wa pamba ya Tanzania tani 30,000 kwa mwaka baina ya bodi ya pamba na makampuni kutoka nchi ya Algeria, ununuzi wa katani ya Tanzania kati ya bodi ya katani na makampuni kutoka nchi ya India, na ushirikiano wa vyuo vikuu na hasa hasa chuo kikuu cha Sokoine Morogoro SUA na chuo kikuu cha kilimo cha Chaudhry Charan Singh kilichopo jimbo la Haryana, India, kwenye maeneo mahususi ya kubadilishana wanafunzi, yani exchange programs, mafunzo kwa njia ya mtandao, yani online program, na mafunzo ya kawaida offline program, ambapo masomo yaliyopewa kipaumbele ni kilimo, yani agriculture, biashara ya kilimo,